Hamed Kasim unawekwa mrefu ndani huku anaukosa Salum Kanoni, nafasi ile kwa Polisi Tanzania. Tariq Seif Kiakala. Bui! Mwite Abdulaziz Makame Bui. Inafanyika handshake kama ya kwenye basketball hivi. Hu! Ah! Wacha we. Abdulaziz Makame Bui akiliongoza jeshi la polisi kufyeka miwa ya Mtibwa ambayo imeoteshwa katika mahala pasipokuwa sahihi. Aliukosa Salum Kanoni akaukontrol vizuri sana. Kasim Haruna hakuwa mchoyo na ukatengwa ule mpira kwa Abdulaziz Makame ambaye mguu wake wa kulia ulifyatua risasi ambayo ilikwenda kumwadhibu mlinda mlango Abu Twalibu Msheri. Tariq Seif Kiakala, pasi yake imetendewa haki mno na Abdulaziz Makame. Pato George Ngonyani, Deusdedit Cosmas ndo ameingia. Weka mpira moja mzuri ndani huku, nafasi kwa Polisi tena. Wekwa ndani kule, kamba ya pili. Bao la pili wanaandika Polisi Tanzania ndani ya kipindi cha kwanza ni Tariq Seif Kiakala ambaye anaandika bao lake la 4 msimu huu katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Utulivu wa hali ya juu, mshambuliaji wa zamani wa Biashara United Mara na Young Africans Tariq Seif Kiakala. Angalia umaridadi wa Darwesh Saliboko, utulivu wa Tariq Seif Kiakala alikwenda kumchezesha Makida Makida, mlinda mlango hom ham, chukua weka pale. Bao la pili wakiandika Polisi Tanzania ni Tariq Seif. Salum Kihimbwa anamchekecha Salum Kihimbwa, weka mpira mmoja mzuri ndani huku, wekwa kamba ya kwanza wakiandika Mtibwa. Goli moja la maana mno, ni super sub, super sub Kevin Kongwe Sabato. Walioingia ndio wametengeneza bao hili kwa ushirikiano. Salum Kihimbwa ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Ismail Aidan Mhesa amefanya kazi ya maana na kutenga pasi kwa Kevin Kongwe Sabato aliingia kuchukua nafasi ya Boban Zirintusa.